Loyal to me, you understand? Means I'm ready to give it all, start new with you, you understand? So what if it's you? I'm gonna start it with you again and do it forever. So come on, man, it's a symbol.
Bana Harmonize kwa hivi sasa kama unavyoona amejaribu kuongelea swala zima la muonekano wake wa nywele, lakini pia amegusia kwamba wanawake wengi wamekuwa wakigusia swala hili na kusema kwamba Harmonize, muonekano wako wa nywele hizi za brown au nywele hizi hapa sio nzuri sana. Unaonekanaga kwamba so handsome, yani wewe ni handsome unapokuwa katika nywele zile za fupi na ukiwa umezikata basi na zikiwa pia nyeusi, unaonekana bonge moja la mwamba. Lakini pia Harmonize amekanusha na kusema kwamba muonekano wake anaupenda kama alivyo, lakini pia amegusia na kusema kwamba kama ni symbol au saini, yani muonekano huu basi ndo saini yake nzuri ya loyalty. Yani loyalty inamaanisha kwamba kama ni zuri kwako na yeye pia ni zuri kwake. Kama mkianza mahusiano yeye anakuwa loyal, yani anakuwa kabisa kwenye ile engo kwamba hato kucheat, hato hakikisha kwamba unapata changamoto za hapa na pale. Lakini pia ukijaribu kumsikiliza vizuri, amegusia kwamba kama nikianza na wewe mahusiano, yani anamaanisha kwamba mwanamke, kama nikianza na wewe mahusiano kuanzia mwanzo hadi mwisho, mimi nitakuwa loyal na sito kucheat na sitoingiza propaganda za aina yoyote. Ni kama anajaribu kuwaeleza kwamba nini maana ya yeye kusuka kwa mfumo huu. Ni mfumo ambao anajaribu tu kuweka wazi kwamba ni loyal, hana jambo lingine lolote. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.